Tarehe 10 mwezi wa 8 ilikuwa ni siku ambayo hawezi kuisahau Shakib mara baada ya Diamond kufanya safari ya kushtukiza South Africa, na kubwa ilikuwa ni kwenda kusherehekea miaka 9 ya mwanae Tiffah pamoja na Zari ambaye anaishi naye kule South Africa. Baada ya kufika South Africa mambo yalikuwa ni mengi na kuhisiwa labda huenda Diamond na Zari bado wanaendeleza mahusiano yao kimya kimya, kitu ambacho kilisababisha kuwa na mtafaruku kwenye ndoa yao kati ya Zari pamoja na Shakib, na mengi tukayaripoti hapa kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia na vyombo mbalimbali vya habari viliripoti taarifa hiyo. Na mwisho wa siku tunaanzia hapa ambapo wengi hasa kwenye jinsia ya kiume imekuwa ni kazi sana kwenda kufungua kesi. Niliona kuna afande kutoka Uganda akimshauri Shakib aweze kufungua kesi kutokana na kile ambacho anafanyiwa kwenye ndoa yake, kwa maana ya unyanyasaji wa kifikra lakini pia kiuchumi na vitu kama hivyo, na akamshauri kabisa kuna nafasi ya yeye kuweza kufungua shauri ambalo litasikilizwa kwenye mahakama za pale Uganda. Tukianzia hapa na washikaji zangu kuzungumza kwenye ishu hii ya Zari pamoja na Shakib, labda wangapi wako tayari kufungua kesi dhidi ya wake zao kwa wale ambao watakuwa wameoa, lakini pia pindi ambapo ukioa kutokana na unyanyasaji ambao unaupitia kwenye familia yako na vitu kama hivyo. Yes, kama ambavyo Shakib ameshauriwa wiki iliyopita.
Anza na kijana mwenye experience hapa.
Of course, na ndo anapigiwa simu pia na
Shaoa wewe.
Nani?
mama watoto hapo.
Ah, ndugu yangu.
Basi bahati yako. Yes, kwa upande wako ushauri ambao Shakib amepewa kutokana na misukosuko kwenye ndoa yake na vitu kama hivyo, kabla tujazungumza sakata lenyewe.
Mi binafsi siwezi kwenda kushtaki kwamba sijui mke wangu ananitesa, anifanyie vizuri, kufungua kesi. Yaani siwezi. Na mwanaume unafunguaje kesi?
Si umenyanyasika na sheria ipo inakulinda.
Hapana, mimi sijai kufikiria kitu kama hicho. Nikujibu ulivyoniuliza, mimi siwezi. Yaani siwezi kufungua kesi kwamba nikashtaki sijui mke wangu ananitesa, ananinyanyasa.
So wewe uko tayari kuendelea kudhalilika kwenye ndoa yako, kunyanyasika, licha kuwa sheria zipo zinakulinda in case ikitokea mazingira kama ambayo
Mimi binafsi mi mpaka nakuoa na kuweka ndani tayari na make sure kwamba huwezi kwanza kuninyanyasa kivyovyote vile.
binadamu anabadilika.
Sina kuacha ukinyanyasa. Mimi si nimekuoa.
Kwenye ndoa kuna utaratibu wa kuacha, ujue.
Hivyo hivyo. Mimi hapa naongea falsafa yangu. Nikiona unaleta kwanza huwezi kunyanyasa. Kwa sababu mimi katika ndoa yangu na mifumo yangu nimejiwekea, sawa?
Watu wanaongea kibabe hivi.
Mimi na mifumo yangu nimejiwekea kwenye familia yangu.
Hawezi kufanyaje, hawezi kunyanyaswa.
Au unaongea kihisia kichizi.
Anyway, mimi namuelewa.
Huwezi kunyanyasa. Yaani unaanzaje kunyanyasa mimi?
Namuelewa anachokisema.
Mwanamke kakuzidi kiuchumi, kakuzidi ukubwa ambao anao Zari, labda kwa kufahamika na vitu kama hivyo.
Sasa mimi ngoja nikujibu, mimi nilivyo. Mimi moyo wangu uko tofauti sana. Umenzidi kiuchumi, jina, kila kitu. Nikiona unanizingua nakaa pembeni. Yaani niko hivyo yani.
Wewe huwezi.
Yaani mimi sio kwamba eti nifuate kwa sababu una pesa nikae pale mtoto wa kiume ni uanze kunipelekesha. Sisi wanaume tofauti na wanawake. Sisi ndio viongozi kwenye familia.
Ndio, yeah.
Umeona, sisi ni vichwa. So ikitokea mke wako hata kama ana pesa, ana jina, inapokuja ndani lazima hakuheshimu. Lazima heshima iwepo. Akitoka nje ndio star, ana pesa, ila ndani lazima heshima iwepo. So nikiona umenzidi pesa, jina, afu heshima huna, nakaa pembeni na kuacha ukae na wenye pesa wenzako, msumbuane vizuri.
Giant.
Mimi na zangu Tanga kule nachukua wa saizi yangu.
Huyu yuko tayari kurudi Tanga, mapenzi hayataki.
Nikachukua saizi yangu tuishi vizuri.
Yes.
Yaani siwezi kuwa mtumwa kwa mwanamke.
Okay. Kwako Giant, of course na sisi tunaelekea huko kwenye kuoa na vitu kama hivyo. Tunaona kuna kijana mwenzetu ambaye ana umri ambao tumepishana kidogo tu, miaka 31, huyu kijana Shakib kutoka Uganda kashauriwa, of course.
Ila mimi sijaoa, maana mmeanza mmefungua, mimi sijaoa.
Ndio tunaelekea huko wote.
Tunaelekea huko, naweka sawa hapo.
Yeah. Yeah, of course. Kwako wewe, uko tayari kufungua kesi kwa mwanamke anaye kuonyesha vitendo vya udhalilishaji labda kwenye ndoa yako, ikitokea umeoa hapo baadaye, maana hatujui kama utaoa au la.
Kuna kudhalilisha sasa.
Kama toa. Kuja hapa nani na waoaji au nini?
Yes. Mipango yake.
Okay, sawa.
Yeah.
Hamna mwanaume ambaye huwa anapenda kufeel inferior kwenye familia.
Yeah, sure.
Mazingira yote ambayo sisi tumekulia tangu utoto mpaka sasa hivi ambapo tumekusha kukua, inafahamika wazi namna gani ambavyo mwanaume ana play part kubwa sana kama baba au kama mwanaume. So kunyanyaswa kihisia, kimapenzi, kisaikolojia, sio kiuchumi, ni vitu ambavyo kuna mazingira fulani ambayo tayari maybe mpaka unaingia kwenye mahusiano husika unakuwa na au tegemei, lakini inategemea sasa na aina gani ya mahusiano ambayo uko nayo.
Kiuchumi.
Upo na mtu ambaye anakuzidi umaarufu, anakuzidi jina, anakuzidi fedha.
Yeah.
Upande wako kama mwanaume unamzidi nini huyo mwanamke na unaweza ukamuhimili vipi? So kama uko tayari kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anakuzidi vitu zaidi ya vitatu, hata kimoja tu, tuseme labda anakuzidi fedha, ni ngumu sana kuwa na sauti kama mwanaume kwenye mahusiano hayo. Siku zote iko hivyo. So ni namna gani ambavyo unaweza kujitengeneza labda kuonekana kwamba sawa, ni unanizidi kifedha, lakini bado napaswa kuwa na heshima yangu kama baba wa familia.
Okay.
Ni mazingira yapi ambayo unatengeneza sasa hapo? Yaani ukiachana kwamba sawa, wewe unaweza kuwa labda katika kazi ambayo unaifanya unaingiza pesa ndefu kunishinda mimi, lakini na mimi pia naingiza chochote kitu. Sijui niseme katika namna gani ambayo unaweza ukanielewa moja kwa moja, lakini kwa upande wangu mimi siwezi kuwa tayari katika hayo mambo. Alafu katika vitu ambavyo mimi waga naogopa ni sasa ndo nasema katika vitu ambavyo waga naogopa ku experience kwenye maisha yangu ni mwanamke kuni stress kwa sababu ya vitu fulani ambavyo ananizidi na nini.
Sheria lakini inakulinda kama binadamu.
Yaani kitu ambacho waga nakiogopa sana.
Oh yeah.
So sidhani kwa upande wangu labda nitakuwa najiwakilisha mwenyewe.
Tupelekeshwe.
Tu unaweza kukubali kama. Labda tumsikie na jamaa.
Chris. Yeah.
Okay, unajua mimi naelewa na wanacho kusema ni sawa kabisa kutokana na namna ambavyo Kiafrika Afrika ilivyo.
Yeah.
Sawa. Inawezekana kwa nchi za wenzetu labda mwanaume anaweza kaenda akashtaki kwamba mke wake kampiga ama kamnyanyasa, afu ikaonekana fresh tu, isionekane kama vipi.
Au kambaka.
Ila Kiafrika Afrika, especially Tanzania, ukienda leo kufungua kesi dhidi ya mkeo kwa madai ya kunyanyasika ama vyovyote vile, watu cha kwanza hawatasikiliza yale.
Yeah.
Inawezekana kweli polisi ama nani wanaohusika watakusikiliza, lakini watu watakaosikia hii kesi wataanza kuquestion wanaume wako kwanza.
Yeah.
Inaweza kuwa kesi ya kuchekesha kuwahi kutokea.
Sio kuchekesha, yani kwanza wataanza kuhoji wanaume wako, ni mwanaume kweli, kwa sababu ya hivyo ilivyo kwamba inaaminika mwanaume ni mtu ambaye ni kama kichwa cha familia, lakini mbali na kichwa, mwanaume sio mtu ambaye anaweza akanyanyasika na mwanamke, ingawa haimaanishi kwamba mwanamke hawezi kukunyanyasa.
Strong.
Anaweza kukunyanyasa, lakini wewe kama mwanaume una namna ya kuhandle mambo haya bila hata kwenda kuomba mamlaka na vitu vingine. Kuna dawati la jinsia, sio, ambalo hili linatoa kipaumbele kwa pande zote mbili, jinsia ke na jinsia me, unaelewa.
Yeah, sure.
Lakini ukienda huko kesi nyingi ambazo utakutana nazo ni za wanawake,
Za aina mbili, yani wanawake na watoto tu. Wanawake na watoto, yeah.
wanawake na watoto, yes. Za wanaume sijui, mimi sijawahi kusikia, ingawa kuna jamaa alitokea akasema yeye ni rais wa chama cha wanaume. Alikuwa nadhani alizungumza kipindi fulani, ndio alijua na moja ya media kubwa kabisa, akawa anasema kwamba moja ya ajenda kubwa ambayo amekuja nayo sasa hivi ni kuwasaidia wanaume ambao wananyanyasika na kupigwa na wake zao,
Yeah, kweli kweli.
Wanapigwa.
unaelewa, kwa sababu wapo wanaume ambao wanapitia hayo mambo. So mimi kikawaida leo hii ukisema eti sijui nimeingia kwenye ndoa mahusiano na mwanamke ambaye najua cha kwanza na nyanyasa, it's either kihisia au kwa vyovyote vile, option ni nyingi ya kuondoka. Kwa nini ulazimishe kuendelea kubaki?
Si ndio hapo?
Na kwa nini ukafungue?
Oh, yeah.
Manake kitendo cha kwenda kumshtaki means unataka abadilike, muendelee kuwa pamoja. So kuna ulazima gani wa kufanya vitu kama hivyo? Kwa sababu ya tayari Kiafrika Afrika ama Tanzania sisi ni watu ambao tunaamini mwanaume wewe ni mtu ambaye uko strong, sio mtu wa kulia kwa mambo madogo madogo kama hayo hapo. So yeah.
Sio Kiafrika tu, hii ni tangu uumbaji.
Lakini sasa hivi unajua wenzetu wamebadilisha. Ukienda nchi za wengine wanaamini ya mambo ya 50-50, 50-50, sio?
Na yeah, well, yeah.
Kwa kama unakubali mambo hayo ya 50-50, lazima ukubali pia kwamba na wewe ukinyanyasika ama ukinyanyaswa ukapate haki sawa sawa na mwanamke. Unaelewa vizuri. Lakini mimi sio muumini wa hiyo kitu. So there.
Yeah, of course wakati mnazungumza hapa nikakumbuka moja kati ya maisha ambayo pia mimi nili experience. Nishaikuwa na, of course alikuwa amenizidi pesa.
Kwenye mahusiano yako. Naam, nilikuwa naam nao sana kuisikia hiyo.
Yaani amenizidi kila kitu kwenye, sio issue ya pesa, alikuwa amenizidi. Na issue ya ushawishi of course, kwa sababu wote mimi nilikuwa nakuwa kwenye radio na nini. So ushawishi kidogo mimi nilikuwa nao, lakini yeye alikuwa mwanamke mzuri. Si obvious hata ushawishi atakuzidi, si ndivyo? Kwenye kuvutia mkiwa mmetembea labda kwenye hifadhi ya wanyama ambao ni sisi, au sio? Mwisho wa siku nilikuta Mkiwa mnatoka, kwa sababu si hauna pesa, mtapita benki, let's say ATM, mtachukua pesa, atakwambia labda chukua kiasi hiki kwa ajili ya wewe na wanao, bata na vitu kama hivyo. So mwisho wa siku yale maisha yakawa yananiumiza. Kwa nini mimi kila siku nahudumiwa, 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 nahudumiwa? Nitakuwa najivunia kiasi gani kama hii pesa ni ya kwangu, au itakuwa inaniuma kiasi gani wakati naitumia, au niitumie vizuri ili kesho niwe na akiba. Of course ilikuwa inaniuliza, najiuliza maswali mengi sana kutokana na maisha ambayo niliyapitia kipindi kile. Lakini wakati mnazungumzia issue ya Shakib na Zari,
Haujamalizia story yako.
Malizia, yani make ulikuwa kibenteni wewe.
Yaani tunataka hapo mwisho, yani mliendaje sasa?
Maisha kibenteni ulikuwa unapitia. Uliishaje kibenteni?
sio kibenteni.
Sasa ndio hivyo, eh?
Sio kibenteni kihivyo.
Be open, usiwaze, yani wewe tuambie.
Wapewa hela.
Yo, so kiuhalisia niliona na hali ambayo ameshauriwa Shakib ndio hali ambayo mimi nilikuwa naifeel, kwa maana ya hata kama siambiwi chochote, lakini ukweli naujua mwenyewe, kwa sababu pesa nilikuwa napewa na kweli nilikuwa napewa na nilikuwa natumia kama ambavyo mtu mwingine ataniona labda na pesa kutokana na kazi nayoifanya na vitu kama hivyo. Baadaye nikirudi home ilikuwa inanipa mawazo mazito sana kuhusiana na maisha ambayo nilikuwa naishi, kwa sababu nilikuwa naona kama safari ambayo nayo iendea ni licha kuwa ni mteremko, lakini bado ni mlima mzito kwangu kwenye kumanage baadhi ya vitu pindi ambapo huyo mtu asipokuwepo, lakini pia hata mimi mwenyewe natengeneza mazingira ya aina gani kwenye familia na vitu kama hivyo, kama mimi ni tegemezi, watoto waje wategemee pia na vitu kama hivyo. So naiona namna ambavyo kama unajitambua inaweza ikakuathiri, of course, yani ikakupa mawazo na ukaona kabisa kwenye hili shimo nililopo ni gumu kujinasua na vitu kama hivyo. Na ukweli ni kwamba haya maisha ya nilijitoa, of course, niliona ni magumu, sio kwa kuyaishi na huyo mtu na watu wanavyoniona, ni magumu kwenye fikra, kwa sababu nilikuwa sasa si enjoy hata maisha kwa kwenye mahusiano.
Ulijitoa yani? Kumbe.
Kila kitu napewa, kila kitu napewa. Ilikuwa ni moja kati ya maisha ambayo magumu magumu magumu, na yalinifanya ni
Ulidumu kwa muda gani?
mwaka mmoja.
Kitonga tu afu usema magumu rafiki yangu.
Mama anasema magumu.
Magumu, hela zipo unapewa tu mteremko.
No, tena sio mwaka mmoja kwa kupenda labda mimi kuwa naye. Huna sababu ya kuachana naye, kila unachotengeneza ni ngumu yeye kukuelewa, na ikawa sababu ya kuachana. Ikabidi sasa siku nitafute tu mwanamke DM, tukagonganisha cheche, baadaye mwisho wa siku akaniona kweli mimi ni mpuuzi, nimemsaliti mtu ambaye ananielewa na vitu kama hivyo. So ile ni mbaya kwa sababu kwanza inakuathiri wewe mwenyewe kisaikolojia. Yaani sijui kama mwingine anaweza kaipokea kama ambavyo mimi nilipokea.
Yeah, unajua ule wanaume unakuwa haupo.
Huna sauti, utazungumza nini ikiwa wewe unapewa kila kitu?
Yaani wewe kazi yako ni moja tu ilikuwa. Basi.
Kisha habari. Baadaye hiyo kazi, mambo mengine yanaendelea, maisha ya kawaida.
Upo kwa ajili hiyo tu basi ndo mtaji.
Yo, so ikabidi nitafute pia hata kazi sehemu nyingine, nihame.
Ndio sehemu yenye pekee ambayo ana sauti au
Hapo tu yani shughuli yake bwana, nakupa hela utavaa, lakini wewe
Yeah. So kiuhalisia, ukiweza kufungua kesi kwa mwanaume, wewe fungua, kwa sababu sheria zipo na kama unatafuta haki utapata na vitu kama hivyo. Kwa wewe ambaye haujawaza kufikia hatua ya kufungua kesi kwa ajili ya kupata haki, kujitoa kwenye kifungo cha hayo manyanyaso na vitu kama hivyo, unaweza ukaendelea kusota na vitu kama hivyo. Ila kiuhalisia kweli kisaikolojia inatesa.
Unajua Bwana Elgon, mimi katika vitu ambavyo sidhani like mwanamke kuwa na uwezo hasa wa kifedha, umaarufu tuseme kwa mfano, au fan base yake kuwa kubwa kukushinda wewe, sitaki kuamini kama inaweza kutufanya like tuwe inferior. Hii sometimes inatengenezwa na mazingira ambayo mtu mwanamke namna ambavyo anaishi mwenyewe, kwa sababu tumekwisha kuona kuna watu ambao wapo katika mahusiano, unakuta mwanaume anazidiwa vitu vingi tu na mwanamke, labda connections, fedha, maybe deals ambazo anazipata na kadhalika, lakini mwanamke bado anajitambua, hasa namna ambavyo ana play part kama mwanamke moja kwa moja.
Yeah, sure. Yeah, ni kweli.
Lakini pia unajua katika mahusiano kuna kitu tunasema maridhiano, si ndio? Kuheshimiana, lakini na utii. Utii sasa, upande wa utii, unajua mzani wako hauja balance kati ya mwanaume na mwanamke.
Yeah, ni kweli.
Unafahamu ni nani ambaye hiki kitu anapaswa kukishikilia moja kwa moja. Sijui unafahamu vile ambavyo inakuwa.
Yeah, nakupata vizuri kabisa.
Yeah. Tumeona mahusiano mengi tu ambayo yameweza kudumu kwa muda mrefu kama hivi, lakini ukiona sasa like kuna matatizo kama ambayo yanatokea, ni namna ambavyo labda mtu ukubwa ama nguvu alionayo inamtawala mpaka kumuona mwenzake labda sio kitu moja kwa moja.
Yeah, sahihi kabisa. Yeah.
So hiki ndicho kitu ambacho nimekiona mara kadhaa kwa Shakib. Anaweza kuwa ni mfano wa haraka zaidi kuweza kuna nini na watu wengine maarufu tu ambao tayari tumekwisha kuona.
Na Zari. Yeah. Na isitoshe kwa mfano kama mimi Kwenye mahusiano yangu ya kwanza na ya pili yalikuwa yanafanana, lakini mimi niliona
Wewe ulikuwa sugu tayari.
mimi niliona yani wao waliyaheshimu mahusiano, lakini mimi kisaikolojia ilikuwa inaniumiza na nikaona sifurahii kuwa kwenye hayo mahusiano kutokana na mazingira na tamaduni za sisi. Kama mwanaume unatakiwa upambane ili uweze kuendesha michongo yote ya kifamilia na vitu kama hivyo. So ile hali mimi kwa kweli ilinifanya mwenyewe tu ni step down, nikasema kama mahusiano ndo haya basi ngoja niwaachie wengine ambao wana msuli ambao wanaweza kuendelea na vitu kama hivyo. So kwa Shakib mimi naamini yupo kwenye njia ambayo kama tu hujakubali kupokea hii hali inaweza kukuharibu of course kisaikolojia, na mishe zingine zikawa haziendi kama ambavyo ulikuwa umepanga, kutokana na akili muda wote nafikiria hawa watu wananitazamaje huko nje na vitu kama hivyo, kwa sababu wengi wanasema unalelewa, unalelewa, unalelewa. So hiyo ni mbaya of course, sijui kwa wengine ambao wamezoea kuishi maisha haya. So tarehe 10 of course mwezi huu Diamond alitua South Africa, na ilikuwa ni surprise kwa mwanae, kwa maana ya hakuna ambaye alikuwa na taarifa, kwa mujibu wa post ambayo alipost kwenye moja kati ya peji zake ambazo ziko chini yake. Akafurahia miaka 9 ya mwanae Tiffah pamoja na Zari na familia kwa ujumla na vitu kama hivyo. Lakini baada ya hapo tuliona kitu kilichozungumzwa, ilikuwa ni mtikisiko kwenye ile ndoa, na hiyo sio mara ya kwanza, mara ya pili pia imetokea. Labda kitu gani ambacho mnakichukua kama wanaume wenzangu kuhusiana na ndoa ya Shakib pamoja na Zari? Isitoshe kila mmoja anaishi tofauti, yani mmoja yuko Uganda, mmoja yuko South Africa. Kwa wanandoa ambao wengi wanatamani labda kufikia hatua ambayo wamefikia wale na vitu kama hivyo, kitu gani ambacho nyie mlivyoona sakata hilo kiliwajia haraka haraka na mkaona issue za ndoa jamani?
Nakumbuka mimi nishawahi kusema hapa kwenye moja ya recap, nikasema kwamba ndoa ya Zari na Shakib ni sio Shakib kamuoa Zari. Sio, naelewa vizuri. Zari kamuoa Shakib.
Shakib.
Nadhani sasa hivi anaanza kuonekana. Kuna baadhi ya watu walipinga oh hivyo. Lakini kile nilichokisema ndio hiki ambacho kinatokea sasa hivi. Kwa nini? Ni ngumu sana kuwa na mwanamke kama Zari ambaye la kwanza unajua amekuzidi umaarufu, lakini mafanikio pia, kwa maana financially yuko vizuri kukuzidi. Alafu leo hii uende ukamletea kibesi kwenye nyumba yake. Yaani unaenda South Africa unalala kwenye nyumba yake, unalala kwenye kitanda chake ambacho amenunua kwa hela yake, alafu ukaleta kibesi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo obviously nilikuwa naona tu kwamba iko namna ambayo inawafanya maybe Zari kuna kitu ambacho anakipenda kwa huyu jamaa, na jamaa yuko pale kama ni kajamaa tu ambako kaa pale kwa sababu kanamfurahisha tajiri. Sijui unanielewa vizuri. Kwamba tajiri akishakuwa na stress za msako wa pesa na nini, mambo yake yamesha, anamuita boy wake njoo. Ushanifahamu? Haikuwa mimi nilikuwa sioni kama ni ndoa. Ndoa ni ya watu wawili ambao wamekubaliana kuheshimiana, kupendana na kulindana pia.
Na kuishi kwenye misingi ya ndoa.
Kama unakumbuka ilitokea scenario nyingine kabla ya hii hapa.
Yeah.
Ilikuwa ni nadhani ilikuwa ni issue hii masuala ya wivu na nini, mpaka Shakibu akarudi Uganda.
Ni sahihi kabisa. Uganda, yeah.
Zari akaja kuongea kwamba oh, si jamaa yuko ana hizo insecurities, hajiamini, mambo kama hayo. Alivyokuwa anaiongelea, unaona kabisa ni mtu ambaye pengine kwa kile ambacho alikiongea Shakibu siku ya pili, ungejua pengine ni mtu ambaye angekasirika sana. Ushanielewa? Lakini baada ya pale uliona nini? Alirudi, maisha yakaendelea. Na Zari alivyokuwa na address, mimi nikasema kwamba unajua huyu mume wangu hajapenda nini, nikasema anavyoiongea yani kuiaminisha jamii kwamba anamuheshimu sana mume wake, anamsikiliza, kitu ambacho kwa mtu mwenye akili tu ya kawaida anaona hakipo. Na kimekuja kudhihirika sasa hivi sasa kwenye hii scenario ambayo imetokea juzi.
Juzi, yeah.
Zari amepost video, ile video yake inasambaa akiwa kama kalewa hivi. Mtu akiwa amelewa siku zote anasema ndio huwa anasema ukweli.
Yeah.
Akiwa sober ni ngumu sana kuongea ukweli kwa sababu kuna aibu na mambo kama hayo, ama kuona huyu anachukuliaje. Ila mtu akishalewa, fuse zimekatika pale mzee. So anachokiongea pale ndo kitu ambacho kimekuwa kwenye akili yake kwa miaka yote ambayo ameoana na Shakib.
Na Shakib, yeah.
Anamuuliza what do you bring on the table? Unaleta nini mezani kama mwanaume? Hilo ni neno baya sana kuambiwa kwa mtoto wa kiume ambaye unasema eti umeingia kwenye ndoa na mtu. La kwanza anakuonyesha kwamba wewe sio lolote, sio chochote kwangu, au sio?
Yeah, sahihi.
Zaidi ya ulichonacho kwenye suruali hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukani offer mimi kama mwanamke. Ndio tafsiri kile ambacho Zari alikisema. So mimi nilichokipata kwenye ile, nafikiri ningekuwa ndo Shakib, ulikuwa ndo wakati sahihi wa jamaa kunyanyua mikono juu na kuondoka akaendelea na maisha yake, kwa sababu mbali na kwa umezidiwa kila kitu, unatakiwa ulinde heshima yako.
Yeah, sahihi.
Heshima na hadhi yako ni kitu cha muhimu, inatakiwa kije kabla ya vitu vyote. Ni kweli unakuwa na mwanamke kama Zari, ana hela, ana fame, amekupatia umaarufu na kila kitu, lakini je, unaona heshima yako inaendelea kuwepo kwa wewe kuendelea kupo naye? Kwa sababu leo juzi kimetokea hicho, watasema wanasameheana, sasa hivi wanarudi kwa pamoja. Itakuja kipindi kingine unaweza ukawa disrespected mbele ya hadhara, labda mpo kwenye sherehe ama nini, akakutolea neno baya tu kwa sababu umemuudhi, akakujibu anavyojisikia. Uko tayari kuendelea kuishi kwenye maisha kama hayo? Cha kwanza pia kinakuathiri pia psychologically, unakuwa hauko sawa. So nimemwona Zari yule yule ambaye mimi nilimsema kwamba aliingia kwenye ndoa na Shakib, labda kuna kitu ambacho alikipenda, lakini hakumchukua Shakib kama mwanaume wake ambaye anaweza akamheshimu na kumpa mapenzi. Ile 50-50 ikawepo sasa kwamba tuheshimiane, ni mwanaume anaweza akampikia. I don't believe kama Zari anampikia Shakib. Kama anapika basi ni kwa sababu ana njaa, amejisikia kupika hiyo siku, anataka wale. Lakini sio mtu tu kusema anapapatika leo Shakib kaja South Africa, niingie jikoni nimpikie mume wangu. I don't believe kama anafanya kitu kama hicho. Na kama alikuwa anafanya, nitasema tena ni kwa sababu na yeye labda alikuwa unajua na njaa tupike tule. Ila sio
Labda mwanzoni mwa ndoa alikuwa anapika, kipindi ndoa ndio.
Kwa sababu hata maisha ya sasa hivi Zari yeye yuko South Africa na Shakibu yuko Uganda, na
sasa wanatembeleana, wanafuatilia Zari, Shakib anakwenda South Africa sometimes.
kuna sauti ile ya maongezi yao ambayo ilikuwa afu anaambia yuko busy na mambo na nini, kwa hiyo hataweza kuhimili hata ndani ya mwezi mmoja kuwa na mume wake.
Jamaa anamwambia nataka nije. Sasa umenielewa. Kwa hiyo mimi ndio hicho ninachoweza kusema kwamba nimeona dharau zingine za Zari kwenda kwa Shakib kwa mara nyingine tena baada ya kutokea ile ya kwanza, ile haikuwa kubwa, ile hapa imekuwa ni kubwa zaidi. So nafikiri Shakib ni wakati wa yeye kuamua kufanya maamuzi ya kuondoka na kuendelea na maisha yake.
Kwa upande wa Shakib tushaongea muda mrefu na inaonekana kabisa alishaona kwamba kuna dharau zipo kwa mkewe. Yaani hiyo iko wazi muda mrefu. Labda nadhani kuna kitu alikuwa anakitaka kwa Zari anakipata labda kwenye utafutaji huko, labda vitu kama hivyo, unaelewa eh? Kwa sababu kikawaida huwezi kuendelea kukaa sehemu ambayo ni wazi, umeona, unadharauliwa, hauheshimiwi kama mwanaume.
Haina maslahi kwako.
So naona kabisa labda kuna vitu ambavyo alikuwa anavipata kimaslahi yeye binafsi, ndio maana ameendelea kung'ang'ania kukaa sehemu kama hiyo.
Lakini pia unaweza kuta taratibu za ndoa yao waliofunga inabidi talaka itolewe ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, kwa sababu
Bwana mimi bwana siamini anaona ndoa bwana, anatuchanganya.
Ndoa hamna bwana.
Wana ndoa bwana.
Hivyo leo au ndoa zile za kimila zile.
Unajua njoo nikwambie. Unajua unakumbuka ndoa yake na yule alikuwa anamtaga nani yule?
Kimbe.
King Bay. Ile ndoa ilikuwaje?
Kimbe.
Ilikuwa ndoa afu haieleweki ilikuwaje kwaje, baadaye buu imepotea.
Haikufanyika bwana ile ndoa, uongo uongo
ikapotea.
Ile ndoa zile picha bwana, usichanganye.
tu.
Yaani kama mtu umeoana naye kwa ndoa mzee, kwanza Zari sio mtu wa kuolewa sasa hivi, ni kitu ambacho mimi naamini hivyo. Zari sio mtu wa kusema leo anaweza akawekwa chini na mwanaume eti amemuoa mtulize chini. Yule mwanamke kwa mafanikio alionayo na maisha anayoishi sasa hivi, hatakuwa tayari mwanaume aje amcontrol.
Kwa Mungu
Yaani mwanaume aje chini akae chini amcontrol. Unajua mkishaingia kwenye ndoa kuna mengi sana.
Yeah, sure.
Mali ambazo mtazichuma pamoja mnabidi mgawane. Sasa imagine Zari anajua yeye ni maarufu. Deals ambazo anapata anaingiza hela sasa hivi kwa sababu walikuwa wote kwenye ndoa.
Kweli.
Kwa mfano hizo trip nilikuwa naona kunasoma story, sijui kama iko kweli, ina ukweli ama nini. Ile kwamba alikuja Tanzania Zari, sijui kuna deal amekusanya zaidi ya milioni 140, akampa Shakibu sijui milioni 7 sijui.
Yeah. Yeah.
Sasa kikawaida kama Shakibu ame play part hata kama ni 2%, ule mgao unamhusu. Unanielewa vizuri?
Yeah, ni sahihi.
As long as wameoana.
Yeah.
Sasa Zari sio mjinga hivyo kwamba leo hii aingie kwenye ndoa na mtu ambaye anajua kamzidi kila kitu. Alafu ikija kutokea baadaye wanataka kuachana, kuna masuala ya mgao.
Dili
Nani anafanya ujinga huo?
of course, yeah.
Unajua Shakib na Zari ni watu wawili tofauti ambao mahusiano yao yanaleta ukakasi moja kwa moja. Yaani ukiangalia lifestyle la Zari ukiachana na unajua Zari ni mtu wa drama eh?
Yeah, ni sahihi.
Ni mtu ambaye anapenda kuzungumziwa and that's why ingekuwa ni ndoa serious kile ambacho alikifanya. Yaani kwenda live kwanza kuzungumza eti mwanaume wangu yuko insecure sana, sijui ni nini, sijui ya nini ambacho unaleta kwenye table, sijui hauna, yaani kuonesha kwamba hauna kauli yoyote kwenye mahusiano. Unaona kabisa namna gani ambavyo ni ngumu kumcontrol mwanamke kama huyu. Na kama ingekuwa ni mahusiano serious, kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuviacha kwenda hadharani, yani kwa umma, na kuna baadhi ya vitu ambavyo pia unaweza mkamalizana ndani kwa ndani moja kwa moja, lakini sio kwa kauli kama hizi ambazo tayari amekwisha kuzinani. Na Shakib ukiachana kwamba anazidiwa umri, sio anazidiwa fedha, anazidiwa fan base na kila kitu. Naweza nikasema ni kitu ambacho tangu mwanzo labda alijua tu, yaani kuna namna fulani hivi ambavyo anaweza akatawaliwa. Yaani tuseme mwanaume ambaye amewekwa ndani, si ndio? Kutokana na kwamba anazidiwa vitu vingi, lakini maybe kuna advantage ambayo yeye anaipata kupitia Zari, lakini ya kujua kama kuna upande mwingine ambao unaweza kumwathiri moja kwa moja kama hivi na nini.
Okay.
Yeah.
Sasa yote kwa yote, ishu za mgogoro kwenye ndoa hii huanza au huibuka pindi ambapo Diamond ameenda kutembelea familia yake na vitu kama hivyo. Kwa nini Shakibu amekuwa na mashaka mengi na Diamond?
Unajua kwa sababu tayari Zari na Diamond ni wazazi, unaelewa eh?
Yeah, sure.
Hakuna ubishi katika hilo. Lakini kama mume kama Shakibu hawezi kuzuia pengine Simba kwenda kuona watoto wake.
Anadai hakupata taarifa kama mume.
Nakuja, sikia sasa. Yaani hawezi kuzuia Simba kwenda kuona watoto, lakini kuna utaratibu. Unaelewa eh? Hivyo anavyodai yeye ni sawa kwamba let's say Baba T atakuja kesho. Atakuja, yani kuwe na mipaka. Isiwe tu kwamba anakuja amekuja nyumbani pale ni amejiachia, ni kuna namna ambavyo kwa sababu tayari ni mke wa mtu.
Ni sahihi kabisa.
Umeona, huu ni mzazi mwenzako tu. Kwa hiyo mipaka lazima iwepo. Hata ambao pengine wameoa labda wanawake wenye watoto au wanaume wenye watoto, inapotokea labda una plan kwenda kumtembelea mtoto wako au kumuona, kuna utaratibu na mipaka. Lazima mumeo ajue au mkeo umwambie bwana dogo atakwenda kwa baba yake kesho au kwa mama yake kesho. Yaani kuna wewe unakuwa unaelewa. Lakini tu ikiwa ile from nowhere watu wamekuja, yani kuna namna. Alafu pia Zari ukimuona tu anavyoongea na Diamond, yaani tukiwaona kwenye video kama bado kuna macho yake yanazungumza, kuna mahaba. Kuna siku nakumbuka video moja Simba ipo kwenye gari, alafu Mama T amesimama hivi.
Si ile wakati imetoka ngoma Mapozi kama sijakosea.
Jamaa sio kwamba amesahau si nguo, sio amesahau nini.
Yeah.
Alalamika nimesahau bwana nguo zangu. Mama T yani anajitikisa.
Kuna sehemu hivi anazitikisa. Yeah.
Kifua kinatikisika anapoongea,
Sio kifua tu, na sehemu zingine za muhimu.
yani mwili teke teke. Yaani ukiwacheki vile wawili unaona kabisa bwana,
Yeah.
Kuna kitu unaweza ukakihisi.
mbona hapa kuna, yani kama mwanaume ambaye una akili timamu.
Alafu isitoshe watoto wao mara kadhaa watoto wao wamekuwa wakisema kwa nini baba na mama hamuungani?
Yaani ukiona sasa kama watoto wana ule muunganiko.
Nataka
Afu tie bwana si nini. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Zari ana behave akiwa na Diamond. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa bwana Shakibu kukubali yale mazingira. Kwa wale watu bado kuna ile, yani jamaa tuseme, yani tusemeje, yani
Wewe mwenyewe umekosa majibu kama Shakibu.
Mimi nasemaje? Unajua Shakibu kitu ambacho ningekuwa mimi kumshauri yeye, anachonufaika nacho zaidi ni kuendelea tu kuzungumzwa, kwa sababu sasa hivi tunamzungumza.
kakaza fuvu.
Yeah.
Kilichofanya tumzungumze ni kwa sababu alikuwa na Zari, yupo na Zari.
Zari,
Yeah.
Yeah.
It's just ni Zari ndo anafanya sisi tunamzungumza. Bila Zari tunamzungumza nini Shakibu?
Kweli.
So yeye ilitakuwa aelewe kwamba gharama hiki ambacho anakitaka ndo hii hapa, kwamba ameingia kwenye moto ambao yeye sio level kabisa ya Zari la kwanza. Kwa hiyo itakuwa akubali haya, asiwe mtu wa kulalamika. Mbali yanavyotokea yote, hata kama Diamond amekuja nyumbani South Africa bila taarifa, Shakibu ile nyumba ya South Africa sio ya kwake.
Yeah, sahihi.
So hana haki yoyote ya kudai taarifa ya Diamond kuja ama kupewa taarifa ya Diamond kuwepo, si ndio? Zari nyumba ni yake na Diamond pia ana nyumba South Africa. Sasa sijui anaishi kwenye nyumba ipi.
Yeah.
Kwa hiyo akijisikia kama atakaa kwenye nyumba ya Diamond ama akae kwenye nyumba ya kwake, still zote hizo Shakibu hana sauti ya kuhoji.
Yeah.
Ulipi kodi ama hujawahi kuchangia mchango wa kununua hiyo nyumba, ulipi bills za hapo nyumbani, unataka upewe taarifa kama nani? Mwanaume kwenye makaratasi
Kama mume
Mume.
mimi
Kama paka mmeoana, haijalishi kwamba
Kiafrika. Okay, iko hivi. Ukishakuwa mwanaume, na ndio maana hicho ndo anachokiongea Zari hapa, lazima uwe provider. Zari, I mean Shakibu alikuwa ana provide nini kwa Zari? Zari mwenyewe ameshaona kwamba anamuuliza unaleta nini mezani. Hilo ni swali moja ambalo itakiwa jamaa alimpa, ni kama wake up call kwake yeye. Ajue kwamba okay, kwa sababu sina chochote, sina kitu ninachokiweka zaidi tu ya zipu yangu
na mazoezi ya gym.
na nakwenda kutanotonoa vifua nipige naye picha, kipi kingine ambacho nampatia? So nikubaliana na yote kwamba Diamond akija nisiulize maswali. Amelala nyumbani kwa Zari nisiulize maswali. As long as niliingia kwenye hii ndoa nimekubaliana na haya yote, au sio?
Yeah.
Mimi ndo kitu ambacho naona Shakibu kingekuwa ni kizuri ambacho angepaswa kufanya, kisingemuumiza kabisa. Unakumbuka kipindi kile Zari ameenda UK na Gigy Money, ile show yao ameenda yule dada anaitwa Lady Na.
Yeah, nakumbuka.
Unakumbuka?
Yeah.
Unakumbuka voice note ambazo Lady Na alizivujisha za Zari akiwa anamwambia Lady Na kwamba amuelekeze Shakib sijui jamani kama zubezube yani.
Achangamke.
Yani alivyokuwa anamuelezea ni kama mume wake ni zube asije akajichanganya kujieleza airport na nini.
Anamuelezea kama sio mume wake, yani kama mtu fulani hivi. Yeah.
Come on, ukishakuwa mwanaume wewe ni king, si ndio? Wewe ni mfalme, mwanamke wako ni malkia. Na mwanamke inabidi I feel hiyo kitu kwamba niko na mfalme wangu, si ndio? Mwanamke I feel protected. Au sio?
Sasa kijama sasa kifua nini?
Kifua sio protection mzee.
Mkija wawili pale nini?
Sikia nikwambie, muonekano wako wa mwili haimaanishi kama unaweza kumlinda mkeo.
Ukamlinda.
Akili pia inahusika. Ushaelewa?
Yeah.
Are you smart enough kuhakikisha kwamba mke wako ana feel okay leo bwana mume wangu azungumze kwa niaba yangu kwenye mkutano? Hicho kitu unaona kabisa Zari anakuwa mume hawezi kukifanya. Yaani leo labda Zari amealikwa sehemu fulani ni hafla, so unajua amealikwa kama wanandoa. Na mwanamke kwa mwanaume kwa sababu ndio kichwa, basi huyu mwanaume kazungumze pale kwa niaba ya ndoa yetu.
Ndoa yetu.
Unafikiri Zari anaweza karuhusu kitu kama hicho? Zari alishamdharau Shakib toka kipindi kile nimesikia ile voice note yake kwa Lady Na, ndiona kabisa ni mtu ambaye amuheshimu, anamwona ni mtu ambaye jamaa zubezube hajielewi tu. Vitu viwili ambavyo ana provide, zipu na muonekano ule kwamba wapige picha niko na kajamaa kangu nini wa post.
Na kumpa heshima Zari kwamba ameolewa.
That's it. Sasa hivyo sio vitu vya kutosha kumfanya umtulize mwanamke.
Yeah. So niliona pia meneja wa Zari alimshambulia Shakib, akamtaka awe mwanaume of course kwenye kupambana kama mwanaume na kusimama kama mwanaume kwenye issue za kama ambavyo unavyozungumza wewe. So meneja wa Zari anaungana na wewe na wengine ambao hawamuonei huruma Shakib.
Yeah.
Sasa ngoja nikwambie kitu Ego. Ukitaka kufahamu kwamba yani tunachokiona hapa ni kama hakuna ndoa, ni namna ambavyo mpaka manager anakuwa na mamlaka kuingilia.
Kuongelea ndoa.
Unawezaje? Yani unawezaje eti mimi na mke, yani unawezaje ukaingilia hata kama azidi, eh?
Alafu huyu ni meneja wa Shakib, si ndio?
Wa Zari.
Ni manager wa Zari.
Ah, meneja wa Zari, okay,
Yani
Zari, yeah.
sasa.
unakuwa na mamlaka gani ya kuingilia ndoa ya watu?
Yaani dharau mpaka na meneja akuletea dharau.
Unaona? Kwa sababu manager yupo kwa ajili ya masuala ya kibiashara.
Yeah.
Unahisi inakuwaje mpaka aweze kuingilia kwenye masuala ya kindoa? So unaweza kuona kabisa like
Labda meneja aliingilia kati kwa sababu aliamini brand ya Zari inaweza ikaingia kwenye dosari kwa kuzungumza zungumza vibaya kwamba haheshimu ndoa na nini.
haipo hivyo. Mi naweza nikasema kuna mengi ambayo tutakuja kuyashuhudia juu ya hii drama, hasa kwa namna ambavyo Shakibu ataendelea kufanyiwa vitimbi vingi tu. Yaani huenda ukawa ni mwanzo kuonesha kwamba like kuna baadhi ya wanawake ambao tuseme wana fan base, wana pesa na kila kitu. Unajua kuna aina ya wanawake hawa sawa, ambao waga wana tuseme wanakuwa na vibenteni ama wanaume ambao wanawazidi umri na kila kitu, lakini wao ndio wanakuwa insecure all the time, yani kwamba nina kijana ambaye ana umri mdogo, ni mzuri, si ndio? Ndicho kwamba hana fedha, lakini kutokana na kwamba mimi nampenda sana, afu huyu bado ana nguvu, yuko energetic, ni rahisi maybe kuni cheat, unaona? So kitu cha kwanza ambacho tungeanza kuona like Zari anahitaji ukaribu sana na Shakib, asingeruhusu maybe kukaa Uganda kwa muda mrefu, yani kwamba wanaonana ndani ya muda mfupi na nini. So maybe tungeona watu wanaishi South Africa, lakini ukiachana hilo pia kuzungumza hata na watu wake wa karibu kama hiyo ambavyo unasema Redina kwamba alikuwa anamwambia kwamba jamaa yupo kama zubezube, yani kuna namna ambavyo mume wako hata kama unamzidi kila kitu, kuna namna ambavyo unapoaddress kwa watu.
Mbele za watu.
Yeah, yani kuna namna kwamba mtu anajua kabisa huyu hapa anamzungumzia ni mumewe, lakini sio ile like yani umeshamtawala kila kitu, huyu jamaa hana option, yani akitoka hapa ni nini kingine ambacho utakifanya? So ni vitu fulani hivi ambavyo ni ngumu wavielezeki.
Okay. Mimi niwaambie kitu kimoja. Zari mpaka leo hii. Unajua kwa nini anakubali kudanganya sijui anaolewa anafanya fanya nini? Na vijamaa ambavyo anajua na vimudu. Zari anampenda Diamond. Let's be honest.
Oh, yeah.
Na ameacha room ya Diamond kwamba anytime ukimhitaji room ipo.
Iwepo.
Na ndio maana anatafuta wanaume ambao hawawezi kumcontrol. Ukisikiliza ile video yake anasema kwamba unajua viongozi wangapi wananisumbua mimi, watu wenye mapesa yao wananisumbua mimi.
Yeah, sure.
Yeah.
Nimewaacha. Diamond sio level yako. Huwezi ukacompete naye. Tafsiri yake ni nini? Kama kuna hao watu kweli wanamtaka, kwa nini hakuwakubali? Hataki kuwa na mtu ambaye labda amemzidi fedha, mtu ambaye amemzidi status, kwa sababu ukishakuwa na wanaume wa hivyo huwezi ukampelekesha pelekesha. Lazima atakucontrol. Utampa taarifa Diamond anakuja nyumbani leo, ana haki ya kukuambia Diamond asije ama aje.
Yeah. Au watoto wake ndo watoke kwa sababu ana nyumba na yeye, wakakutana kwenye nyumba yake.
Wakakutania sehemu nyingine.
Yeah.
Sasa Zari hataki mwanaume ambaye atablock chain yake na Diamond.
Hicho ndio kitu ambacho
Lakini pia cheni ya Diamond na Zari bado imeendelea kuwa na faida kwake, kwa sababu ya hizi, kwa mfano reality TV show ambayo, I mean ile ya Netflix ile.
ndo ninachokisema sasa. Sasa kama angeharibu hiyo kitu, nafikiri Diamond angekubali. Alikuwa Diamond angeweza kukataa sifanye reality show yenu, TV show yenu, au mtoeni Zari.
Yeah, sure.
Alikuwa na hiyo power. So ninachokisema ndio hicho kwamba Zari unaona anataka hawa wanaume ambao unaweza akawachezesha akawapeleka hapa rudi kule ili kuwepo na room ya yeye. Diamond anytime akijisikia kuja South Africa anakuja analala, kama anakuja kusalimia watoto, vyote vile inawezekana. Lakini trust me, Zari siamini kama kuna siku itakuja kutokea atakuja kuolewa na mwanaume ambaye anajua kabisa, yani mwanaume wa ukweli. Yani mwanaume, ninaposema mwanaume ambaye kweli ana act kama mwanaume. Shakib ni mwanaume lakini sio level ya kuwa na mtu kama Zari. So the reason ya kwa nini labda iko hivyo, nafikiri bado Zari anaona kuna haja ya kuendelea kumwachia hicho kinafasi Diamond.
Okay.
Mimi siamini kama Shakib kwa sasa hivi atakaa na Zari yaishe afu awe sawa. Kama atafanya hivyo itakuwa ni dharau kubwa sana.
Hicho unachokizungumza, ukifuatilia kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, kila mmoja amemunfollow mwenzie, na zile picha zao ambazo walipiga pamoja na kupost kwenye peji zao, hasa Shakibu ndo zilikuwa zipo karibu kabisa, kwa sababu haposti mara kwa mara, hakuna picha, wameziondoa.
Bora iwe hivyo, yani bora iwe hivyo na iwe moja kwa moja.
Nikwambie kitu. Shakib unasema huamini kama atarudi ama unasema atarudi?
Yani mimi natamani asirudi, yani kwa yaliyotokea.
Sasa shida ni moja. Shida ni moja. Mwenye kuchezesha kijiti hapa ni Zari.
Peke.
Shakibu hatarudi kama Zari hatomuhitaji.
Yeah. Yes.
Zari asipomuhitaji Shakibu, Shakibu hatarudi.
Simu moja tu South Africa huyo.
Ila Zari akimtaka Shakib, trust me, yule jamaa hawezi kuchomoka.
Anatuangusha sana.
Yaani yule anampigia simu atambembeleza, you know baby I'm sorry, la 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 la, I respect you, I love you.
Unajua anatuangusha sana.
Unajua Zari amekutana na mtu ambaye like sio mjanja mjanja, yani mtundu mtundu, mtu fulani hivi ambaye anaweza kucheza na akili yake akawa anamvuruga.
Biashara ishaisha mzee.
So unaona haya tunasema sisi ni makubwa ni mazito, ingekuwa ni ngumu kwa mtu mwingine kuvumilia na nini, lakini sio muda tu utaona wana close pamoja na kila kitu kipo sawa tena.
Yaani ama kitu kibaya kama mwanamke wako akulinganishe na ex wake kwamba wewe kivyovyote vile umfikii mtu fulani.
Sitoshangaa. Yaani sio kulinganisha, kukutofautisha kabisa.
Kudogosha.
Yani kwamba wewe sio level yako.
Sio level yako. Mwezi.
Ile ni fedheha kubwa in the dunia. Mimi ukiniambia hivyo, yani kwanza seda.
Hiyo anakuwa kamnyanyasa kinini?
Yani ni aibu.
Kamnyanyasa hiyo ndio tunaita kunyanyasa kijinsia au
Yes.
Kijinsia.
na kihisia.
Yeah, hapo ndo hapo sasa
Yani ni aibu.
Jinsia na kihisia.
Kijinsia na kihisia.
sheria sasa zipo kwa ajili ya watu kama hao, ziwasaidie
Aibu. Sheria ya nini?
aondoke kwenye ndoa yenye mateso.
Yani hiyo sio kuna siku kashtaki si wapi?
Kwa sababu
Yani hiyo sio kuna kushtaki. Wewe ndo mahakama mwenyewe.
Ego ni anapenda sheria.
Huyu inaonekana huyu
Sheria sana.
kwa sababu no, kwa sababu gani?
kashaiko na kushtaki huyu. Wewe na kushtaki.
Hapana, sijawahi kwenda. Kwa sababu gani? Yaani kirahisi rahisi, kama walifunga ndoa, Shakibu hawezi kuoa.
Hebu tuashumu. Tuashumu Zari anaolewa na Elgon.
Haniwezi. Haniwezi.
No,
Hakuwezi
Yeah, haniwezi.
just assume.
Nani?
Sasa
Utashtaki huyu. Kila siku polisi huyu.
unamsikia anachokiongea hapa?
kila muda analia.
Huyu kila siku na polisi huyu.
Mimi siwezi kwenda polisi.
Dawati la jinsia.
Atashtaki sana.
Dawati la jinsia.
Huyu kila siku huyu analalamika pale. Asubuhi asubuhi.
Sio tu hivyo.
No.
Ego ni inaonekana ni pesa sana kulia. So anaweza analizwa kabisa.
Atalia sana huyu.
Huyu kalipiza ya nani? Ya nani yule? Huyu Ustaz Juma na Ustaz Juma.
No, mimi nasema kitu ambacho naona kabisa.
Ila kweli Hamna wewe kweli.
No, mimi siwezi kulia na sijawahi kulia kwa sababu ya mapenzi.
Anaongea nao jamaa yule mtoto wa nani yule Wazari yule, ule mmoja yule.
Yule dogo gani yule?
Ni Rafael.
Rafa, ongea na mamako.
Tuongee na mama.
Ananiumiza.
Kabisa wewe.
Mimi nampenda sana.
Wewe utalia sana.
Yo, lakini Shakibu tumeona mitikasi yake anaendelea kama kawaida. Yeye ana jimu yake, ana train master Uganda, lakini pia na biashara zake na vitu kama hivyo.
Tena gym kuna ni warembo kibao.
Yeah. Shakibu acha ujinga.
Wa saizi yake.
Ashapata jina sasa hivi. Hapo alipofikishwa hapana mtosha. Atumie nafasi kuendelea kufanya maisha yake.
Kuna mdada fulani hivi zoe kuvuja taarifa kwamba sijui walikuwa club kama wana
Alafu
Yule mrembo yule.
mahusiano, ilikuwa ni big topic. Nikasema hii hata Zari unaona ni
Sasa ndio kipindi kile alivyogombana na Zari.
kweli.
alikuwa anapaswa naye ampige matukio kama hayo mfululizo kuonyesha kwamba like usikae kinyonge.
Yeah.
Lakini unajua kuna mapigo ambayo pia bado utaendelea kupiga ila unaumia. Kwa Shakibu anaweza
Sema tukubaliane pale hamna ndo?
Hamna ndoa.
hamna ndoa.
Basi.
So issue kubwa ya msingi ni kwamba Shakibu atumie platform alionayo kwenye biashara zake atengeneze pesa, si
Kafuata hela tu pale.
That's it, man.
ndivyo?
Pale ndoa hamna, tafuta ndoa.
Basi hamna.
Anyways, tulikuwa tunazungumzia issue ya Zari pamoja na Shakib, namna ambavyo wanaishi kwenye ndoa yao ambayo ina miaka kadhaa tangu wameoana na vitu kama hivyo. Though Washikaji zangu hapo wanasema hamna ndoa pale. Tuambie pia na wewe kama kuna ndoa kwa namna ambavyo wanaishi na vitu kama hivyo, lakini pia kama mwanaume ukipitia kwenye maisha kama ambayo anapitia Shakib, upo tayari kulindwa na sheria ambazo zipo kwa ajili ya kukusaidia wewe ambaye unateseka? So utatuambia pia kwenye sehemu ya comments hapo, na itakuwa vizuri pia na sisi tukaziona namna ambavyo wewe unaichukulia hiyo issue ya Zari pamoja na Shakib, au sio bana?
Yep.
Kuna issue nyingine tufunge?
Hamna. Hapa ni sheria tu.
Unapenda sheria sana kaka.
Sheria tu.
Unapenda kulindwa na sheria mshikaji.
Endelea kutufuatilia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Pia tunatumia jina hilo hilo Simulizi na Sauti, lakini pia kwenye website yetu. Asante, tukutane wakati mwingine.
Lakini pia zingatia sheria.